Uongo unapeleka watu wengi jehanamu kama wasipowacha na kusemezana ukweli, ukweli kama neno lisemavyo. Uongo unapeleka watu wengi jehanamu kama wasipowacha na kusemezana ukweli, ukweli kama neno lisemavyo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa neno, pasipo neno, wapendwa, hakikufanyika kitu chochote. Siku moja Anania na Safira walisemezana kuongea uongo mbele ya mitume wa Mungu. Kilichowapata, soma neno utaona. Uongo unapeleka watu wengi jehanamu kama wasipowacha na kusemezana ukweli, ukweli kama neno lisemavyo. Uongo unapeleka watu wengi jehanamu kama wasipowacha na kusemezana ukweli, ukweli kama neno lisemavyo. Uongo umeenea mahali pengi, hata makanisani uongo umefika, umewakamata watumishi wanaongea uongo. Jamani, kweli wanadanganya. Utamkuta mtumishi wa Mungu akipigiwa simu, kweli anadanganya kwamba nipo kanisani, kumbe yupo nyumbani anatazama TV. Wapendwa, ukichunguza kwa umakini mpendwa, anachotazama kina utukufu kwa Mungu. Oh, uongo, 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 kweli wapendwa, ni hatari. Umekamata pia hata ndoa za wengi, umezivuruga vuruga vuruga. Utamkuta baba kipigiwa simu anasema nipo kazini, kumbe yupo gesti. Utamkuta mama akipigiwa simu anasema nipo nyumbani, kumbe yupo kwenye umbea. Jamani, uongo, uongo unatesa, jamani, unaumiza. Hata vijana hujawaacha, nao wanadanganya, wanadanganya sana. Ukiwaambia twende mitaani kuhubiri, hawakubali, maana wanajijua huko mitaani ni waongo, ni wachonganishi, hawana ushuhuda mzuri. Wakija katika nyumba za ibada, wapendwa, ni viongozi wa sifa, wengine waimbaji, wengine mashemasi, wengine karama mbalimbali walizojaliwa, lakini mitaani hii ukiwaambia twende twende, jamani, wanaogopa. Wanachoogopa ni sababu, wapendwa, uongo unawatesa. Wamekuwa kama Anania na Safira kwenye Matendo 5 mstari ule wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa neno, pasipo neno, wapendwa, hakikufanyika kitu chochote. Siku moja Anania na Safira walisemezana kuongea uongo mbele ya mitume wa Mungu.